Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Star Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa kile ambacho kimeweza kuwekwa bayana juu ya taarifa kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea kwa sasa ni usajili wa Simba Sport Club. Kwa sasa Simba imeamua kuweza kutoa majembe yake yote hadharani, ambapo kwa siku ya leo wameweza kukamilisha usajili wa nyota watatu kunako katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba, wakiweza kutua kwenye kikosi chao. Majembe hayo matatu utakwenda kujua hapa yametokea yote sehemu moja. Ni kwamba zaili shaili kwamba klabu ya soka ya Simba imedhamilia zaili kwamba wanahitaji kuweza kushusha majembe yenye nguvu kabisa, yenye kasi ili kuweza kuongeza nguvu kwenye kikosi chao kunako msimu ujao. Klabu ya soka Simba imeweza kutangaza majembe hayo matatu. Haya ni mapendekezo ya mwalimu kocha Fadlu Davids akiendelea kuweza kushawishi uongozi wa klabu ya Simba kuweza kumpatia kile kilicho bora ili aweze kufanya kazi kwa uhuru zaidi na watu ambao wanawahitaji bila kuweza kupangiwa na mtu. Sasa majembe hayo ni kina nani? Ni hawa hapa, wanatoka timu hii, wamesajiliwa kadau hili, wamesaini miaka mingapi, yote utakwenda kujua hapa. Ila kabla tujaendelea, kukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Star Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu alama jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana hili ambalo linaloendelea kwa wakati huu kunako katika kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali tunazungumzia hawa ni Simba Sport Club katika mwendelezo wa kile ambacho wanaendelea kuweza kukifanya kwenye kikosi chao. Bana, klabu ya soka ya Simba wameamua liwalo na liwe. Sasa ni rasmi ya kwamba klabu ya soka ya Simba wameweza kusajili majembe bora kabisa barani Afrika, ambapo inaelezwa kwamba mashine hizo zote tatu ambazo zinatua leo hii Tanzania, inaelezwa kwamba mashine hizo ni zote zimetoka timu moja, ambapo inaelezwa kwamba katika taarifa ambayo imetolewa, ambapo klabu ya soka ya Simba Sport Club, wazee wana lunyasi, inaelezwa kwamba klabu ya Simba ambayo ilikuwa ikiweza kuhusishwa na usajili wa wachezaji watatu kutoka katika klabu moja ambayo ni si wengine bali ni Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, tayari kila kitu kimeweza kumalizika, ambapo katika sajili hizo tatu kuna beki wa kati, kuna winga na kiungo mshambuliaji. Sasa tuanze na upande wa beki huyo ambaye ameweza kutua kama beki wa kati kuja kuchukua nafasi ya hapa, nazungumzia si mwingine bali ni Che Malone Fondoh ambaye inaelezwa kwamba ameondoka kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba kuelekea zake kule Algeria katika klabu ya MC Alger, ambako inaelezwa katika taarifa ambayo inayoendelea kwa wakati huu. Sasa tukianzia hapo kwa beki ambaye huyo mpya kutoka Mamelodi Sundowns, jina lake kamili anaitwa Lushine Diluku. Inaelezwa kwamba Simba imemsajili beki huyo wakati wa Mamelodi Sundowns mwenye umri wa miaka 29 kwa mkataba wa mwaka mmoja. Beki huyo mwenye umri wa miaka 29 alitumia kipindi cha pili cha msimu uliopita kwa mkopo katika klabu ya Maccabi ambayo iko pale Israeli, ambapo alishiriki katika michezo minne na sasa ataanza safari mpya baada ya miaka minne na Sundowns ambao ni Mamelodi wenyewe. Alijiunga na Masandawana kama beki bora wa msimu wa ligi kuu ya soka wakati akiwa na Maritzburg United mwaka 2021, ambako alikuwa akifanya kazi chini ya kocha mkuu wa sasa ambaye ni kocha Fadlu Davids. Beki huyo anatumia zaidi mguu wa kulia kwenye majukumu yake ya kuweza kuisaidia timu yake mpya ya Simba Sport Club. Kwa hiyo inaelezwa kwamba beki huyo alikuwa akiweza kuwa na mwalimu Fadlu, kwa hiyo wanafahamiana vizuri kabisa. Pengine ndio pendekezo ambalo mwalimu kocha Fadlu Davids Yeye aliweza kulihitaji kwa kile ambacho mwalimu Fadlu alikuwa alisema kwamba angependelea usajili huu aweze kufanya mwenyewe kabisa kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba ili aweze kuchagua kile ambacho yeye anakiona kitamsaidia kwenye usajili ama kikosi cha Simba kwenye michuano hii ya kimataifa ambayo inakuja kwa sasa, ambapo taarifa nyingine inaeleza kwamba kwa kile ambacho kilichoweza kupatikana, unaona bana, kwenye yale ambayo wameweza kutangaza Simba. Nimekuambia kuna wachezaji watatu, ambapo tumeanza na beki huyo, sasa ni winga. Huyu winga ambaye Simba Sport Club na wenyewe wamemsajili kutoka hapo Mamelodi anaitwa Thapelo Maseko. Inaelezwa katika taarifa ya kile ambacho kinachoendelea. Unaambiwa Thapelo Maseko, winga mwenye kasi na nguvu nyingi. Thapelo Maseko yupo kwenye hatua za mwisho kabisa, ambapo Simba wanamtaka kwa mkopo na Mamelodi wako tayari kuweza kumwachia. Kijana ana umri wa miaka 21, ambapo anapambana kwenye kuhakikisha kwamba anapata kile kilichohitajika na klabu ya Simba. Unaambiwa pale Mamelodi huyu ni Msauzi Afrika halisi, unaona bana, ambapo kama Simba wanamhitaji Thapelo Maseko wanapata kile ambacho ni bora kabisa, kwa sababu ujio wa Maseko wa kubeba kabisa, ukiweza kushuhudia namna gani ambavyo kila ambacho anachokitaka mwalimu kocha Fadlu huenda akakipata kwa Thapelo Maseko, ambapo inaelezwa kijana huyu ni uhamisho mkubwa kwa kocha Fadlu Davids, ambapo Simba wakithibitisha Thapelo ni moja ya kizazi cha dhahabu cha Afrika Kusini akiwa na Lili Mofokeng, Ankonta, Mduduzi Shabalala na wengine. Thapelo anagombania nafasi na madaraja kama vile Lucas Ribeiro, kitu ambacho kimepunguza muda wake wa kucheza, lakini ni uhakika huu utakuwa uhamisho mkubwa kwenye dirisha hili la usajili Tanzania, kama Simba wakiweza kufanikiwa kuweza kumpata moja kati ya huyo winga ambaye anakuja kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Ni mtu na nusu kweli kweli, ukiweza kushuhudia ubora ambao yuko nao kwenye kikosi iko cha Mamelodi, japokuwa nafasi ya kucheza inakuwa ni ngumu kabisa kutokana na ubora wa wachezaji ambao wengine wapo katika kikosi cha klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns. Hivyo anaomba kutolewa kwa mkopo na Simba inaonekana kuwa chaguo la kwanza kabisa katika sajili hizo. Lakini katika upande mwingine sasa, sajili ya tatu ambayo ni ya mwisho kutoka hapo Mamelodi ni kiungo mshambuliaji. Huyu kiungo mshambuliaji ni nani? Tutakwenda kumjua hapa hapa. Inaelezwa kwamba klabu ya soka ya Simba wako bampa to bampa na Neon Maema. Huyu ni moja kati ya bonge moja la player ambalo Simba inaelezwa kwamba wameingia katika dili la kuweza kumsajili nyota huyu mkubwa kabisa kunako katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club, ambapo taarifa za kuaminika ni kuwa klabu ya Simba imefikia makubaliano ya Mamelodi Sundowns katika uhamisho wa kiungo mshambuliaji Neon Maema mwenye umri wa miaka 29 kwa mkopo wa msimu mmoja, ambapo klabu ya Simba inatizama kile ambacho inachokihitaji sokoni. Maema ambaye anajulikana kwa uwezo wake mkubwa wa kutengeneza nafasi za pasi sahihi, anatarajiwa kuongeza ubunifu na uhai kwenye safu ya kiungo ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, ambayo wenyewe wanamtizama kama sehemu ya kile ambacho ni kama project mpya ambayo wekundu wa Msimbazi Simba ambao wanahitaji kuweza kumtumia nyota huyo kwa ajili ya michuano sasa hii mikubwa kabisa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, pamoja na hapa nazungumzia michuano ambayo ya ligi kuu ya soka Tanzania bara. Kwa hiyo unaweza ukashuhudia ni namna gani ambavyo usajili wa kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club kwa kile ambacho kinaonekana kwa wakati huu, ni namna gani ambavyo tutakwenda kushuhudia kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kunako kikosi cha klabu ya soka ya Hapa nazungumzia si wengine ni Simba Sport Club katika mwendelezo wa kile ambacho amekuwa akiendelea kuweza kukifanya sokoni wakati huu wa usajili. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Niandikie unadhani usajili huu wachezaji hawa watatu kunako katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club kwa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kutoka pale Mamelodi, je, utakuja kuisaidia klabu ya soka ya Simba? Weka maoni yako hapo chini, mimi nitakuja kuweza kuyapitia, tujadiliane.